Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito, dunia inaenda kasi kweli kweli. Hii ni mara baada ya Jux na Priscilla kupata mtoto wao siku ya jana usiku bana, na kuweza kuposti katika mitandao ya kijamii ikiwemo mama mkwe akiposti, lakini pia vile vile hivi karibuni asubuhi ya leo Priscilla ameweza kuposti bana video ikimuonesha akiwa hospitali na pia vile vile akimfurahia mtoto wake huyo. Lakini comments zimekuwa ni nyingi sana bana kwa wadau mbalimbali wakishangazwa sana sana na hiyo namna gani ambavyo mimba ilivyotungwa, lakini pia vile vile imekaa muda mfupi sana na sasa hivi wameshapata mtoto bana wa kiume anaitwa Prince Rakeem. Wengi wakisema kwamba ni mtoto wa broiler kutokana na yale yaliyosemekana kwamba mimba hiyo ilipandikizwa, kwa sababu imeonekana kama mimba ya kitofauti kweli kweli ya muda mfupi, mara chap mtoto amezaliwa. Tuende moja kwa moja kwenye comments za Waswahili wenzetu huko wanasemaje bana, alafu tuzijadili hizo comments, tuje kutanabai kuhusiana na vitu vyote ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mtoto wetu huyu Prince Rakeem. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Moses, anasema kwani mastaa wake zao wanabeba mimba miezi mingapi? Ameuliza hapa bana, maana imekuwa chap chap. Lakini huyu anaitwa Ibra OG anasema kitakuwa kiboyfriend cha Amara. Jamani Waswahili mna mambo kweli kweli jamani. Lakini huyu anaitwa TZ Boss anasema mbona chapu chapu sana. Lakini huyu anaitwa Sadiq anasema Jux hii mimba au basi, maanake katia shaka hapo. Kaeka emoji ya kulia pale na nini, like haamini kitu ambacho kinachoendelea na kinachotokea. Lakini huyu anasema hizi mimba za kupandikiza miezi miwili kama broiler. Jamani, hii comment imebidi nichukue hapa kwamba hizi mimba za kupandikiza miezi miwili kama broiler, maana yake ni kwamba tukio hili limekuwa ndani ya miezi miwili tu na kupata mtoto ama vipi? Mnaweza kudrop comment zenu hapo chini. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Ivan anasema kumbe mimba ya kupandwa na kujifungua ni chapu. Jamani, hata mimi mwenyewe maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hii mimba ya Priscilla, jinsi gani ambavyo ilivyokuwa haraka haraka. Unajua mara ya mwisho hata Enioluwa aliulizwa kuhusiana na hili, lakini pia akasema kwamba yeye pia alikuwa hafahamu. Lakini huyu anaitwa Zaina anasema kama kitendawili tega. Maana yake ni kwamba Waswahili hawa wakiwa hawaelewi na hawaamini kwa kitu ambacho kinachoendelea, kitu gani ambacho kitu ambacho kinachotokea ama kilichotokea, mtoto kuzaliwa ni kwa haraka sana, imekuwa jambo la haraka sana, mara mimba, mara imekuwa kubwa, na sasa hivi karibuni amezaliwa Canada siku ya jana bwana, wakati Priscilla iko Canada akiwa na mama yake mzazi. Bana Waswahili wenzangu, wakati tunaendelea kuchimbua za ndani kabisa kuhusiana na uhakika ama uasilia wa namna gani ambavyo upandikizaji wa mimba unaweza kuchukua muda gani. Pengine labda hiyo miezi miwili mitatu ni kitu cha kawaida, si hatufahamu. Inabidi tutafute. Na mimi Mswahilina na kuahidini kwamba nitakuleteeni yale ambayo msiwajua kuhusiana na mimba za kupandikiza. So unaweza kudrop comment yako hapo chini ili kuhakikisha kwamba tunapata mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea huko mitandaoni kuhusiana na mtoto wetu huyo mpya wa Juma Jux Rakeem. Ili uendelee kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia vile vile usisahau kushare katika mitandao ya kijamii na watu mbalimbali ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mimi naitwa Jimmy Mswahilina.